Hii ni Kachumbali ya Nipashe ambapo leo tupo maeneo ya vetenari huku tukichambua gazeti yetu la Nipashe kulingana na habari ambazo zimejiri katika gazeti la Nipashe ambapo tutafanya uchambuzi mbalimbali. Bwana, mimi naitwa Kalonga Kasati. Twende pamoja nikupitishe katika vichwa mbalimbali. Maaskofu watoa kauli nzito ibada za Krismasi. Hii ni habari ukurasa wa pili wa gazeti yetu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Maaskofu wanaonekana hapa. Askofu Shayo anasema hatua ya wapinzani imeleta amani Zanzibar. Kuna Askofu Kinyunyu anasema Mungu ametukinga na corona. Hii ni habari ambayo tunaangalia. Kuna habari maaskofu mbalimbali. Kuna askofu ambaye namweza askofu mwingine anaitwa Sangu anasema Watanzania tusicheze na amani.
Amani kwa ujumla ndio nguzo. Amani inapokuwepo mambo yote yanaenda vizuri kwa kweli, lakini amani inapotoweka tu hakuna kitakachofanyika kabisa, na ndio maana viongozi wengi wa dini na wa serikali wanasisitiza kuhusu amani.
Kuna baadhi wanakuwa wana maadili ya kumomonyoa amani. Kwa hiyo hii amani ni sehemu ya kukumbushana kama maandiko yanavyozungumza. Nafikiri hata katika maandiko Qur'ani, Biblia zinakumbusha yani kila kitu ambacho kiko mle. Nafikiri na wenyewe hao wanakumbusha amani. Kwa hiyo amani ni kila mmoja anatakiwa akumbushwe. Ni sera yani ambayo ni endelevu. Amani inatakiwa iwepo kila muda, kila wakati na yani kila pale pale tunapokuwa tunapata pumzi, yani kupumua, yani uhai wa Mwenyezi Mungu, basi amani inatakiwa iendelee. Swala kubwa ni kutujenga na kutopeleka mawazo yakaenda mbali, na ndio maana hata viongozi wa dini wanajaribu kurudisha hiyo amani. Ndilo swala lilo.
Kwa hili unalipi la kuongeza?
Kwa hili kwa kweli kikubwa tu ni ushirikiano kwa yale tunayoyapokea kwa viongozi, kwamba tuyashike na tuyafanyie kazi.
Tuangalie haya majengo yanayobomoka na poromoka ambayo mengine tunatengeneza kama ni ya kihistoria, vivutio mbalimbali.
Kuna majengo mengi tu Tanzania licha ya Zanzibar. Kwa mfano kama kuna majengo yetu mengine, kwa mfano kama Kilwa, Bagamoyo, na huku kusini kuna Mikindani. Unaona? Mikindani pale kuna majengo mengine ya zamani sana yalishaanza kubomoka bomoka, lakini kuna hii serikali, kuna viongozi wakastuka wakasema bwana, hapana, ngoja kwanza haya, kwa sababu ngoja kwanza haya majengo ngoja kwanza tuyaweke katika hali ambayo ya makumbusho. Kwa mfano kama kuna vizazi vya baadaye.
Ingie kwenye upande wa mchezo, anasema striker mpya kuipaisha Yanga. Hawa ni mabingwa wa kihistoria wa ligi ya Tanzania.
Ni ukweli kwamba Yanga inahitaji striker kwa sababu hata ukiangalia katika mlolongo mzima wa uchezaji, hata kwenye upataji wa ushindi wanahusika sana mabeki na watu ambao sio mastriker. Kwa hiyo Yanga inahitaji striker ili iweze kujikita vizuri kileleni.
Pamoja na kwamba amemsajili yule mchezaji wa Burundi yule Saido Ntibazonkiza. Ukimwangalia Saido Ntibazonkiza kwa asili anacheza kama namba 10. Lakini Yanga pia wanahitaji kuipata mtu wa kucheza namba 8 ambaye atakayekuwa anasaidiana vyema sana na Saido Ntibazonkiza. Kwa saizi pale kati unamuona akicheza Faisal Salum kama kiungo namba 8. Lakini the way anavyocheza yule Faisal, utaona ni mchezaji ambaye anacheza chini sana, alafu ni mchezaji ambaye anapiga square pass. Mchezaji namba 8 jukumu lake la kwanza ni kwenda kuchukua mipira nyuma na kusupply kwenda mbele. Lakini utamkuta yule jamaa anacheza nyuma, yani kama wanacheza viungo wawili. Yani ukimwangalia hapa kuna yule Tonombe Mukoko pamoja na Faisal Salum wanacheza square badala ya kuitoa timu nyuma kwenda mbele. Na ndio maana unamkuta hata wakati mwingine yule Tonombe Mukoko anachukua majukumu ya namba 8. Utakuta anachukua mpira, anavusha mipira mbele, anatoa kulia kushoto. Yale ni majukumu ambayo alikuwa anatakiwa acheze kiungo namba 8. Hilo ni sehemu la kwanza ambalo Yanga naona wamefeli hususan katika ile namba 8. Wanahitaji kumpata mtu wa kuitoa mipira kati kuipeleka mbele, kwa sambazia watu wa kushoto ama kulia wale mawinga, ama kupitisha pale namba 10 ili kuweza kurahisisha kazi ya wafungaji. Lakini jambo lingine bado Yanga sijamuona striker kwa kusimama, kwa sababu yule Michael Sarpong ni kama striker, lakini utamkuta asilimia kubwa ya jinsi anavyocheza umkuti kwenye box. Wakati timu inaondoka kwenda kushambulia, aidha kwa kupitia Tuisila Kisinda anavyoverlap kutoka nyuma kuingia ndani kwenye box, utakuta anawahi kufika, lakini yule bado hajafika kwenye eneo. Ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa aende asimame pale kucheza kwenye ile 18. Sasa utakuta mipira mingi inapita pale, aidha hayupo, aidha anapishana na mipira kwa sababu hachezi na nini, hachezi na move. Kwa hiyo Yanga kiukweli wanahitaji kumpata striker wa kusimama, na kama wataweza kumpata huyo Ni Tuyisenge, itakuwa ni jambo jema sana akisaidiana na yule Ntibazonkiza, huku kuna yule Tuisila, kule kushoto kuna yule Yakuba, kuna mafanikio fulani ambayo Yanga naweza nikayaona nenda kuyapata.